Tukiwa bado huko DRC, rais wa zamani wa nchi hiyo Joseph Kabila ameripotiwa kupinga mkataba wa uchimbaji madini kati ya DRC na Marekani baada ya Washington kufanikisha makubaliano kati ya Kinshasa na Kigali. Benson Wakoli na maelezo zaidi.
Rais Kabila ameripotiwa kuwa na mtazamo tofauti kuhusiana na mkataba wa Marekani, wakati huu akiripotiwa kukamilisha mazungumzo yake na viongozi wa tabaka mbalimbali mashariki mwa nchi ya DRC, hasa katika miji ya Bukavu na Goma, kuhusu mustakabali wa taifa. Kwa mujibu wa wandani wa Rais Kabila ambao RFI ilifanikiwa kuzungumza nao, Rais Kabila ameandaa ripoti ambayo atawasilisha kwa mazungumzo ya kitaifa yanayotarajiwa na ambayo yatasimamiwa na kanisa Katoliki na lile la Kiprotestanti. Watu wa karibu wa kiongozi huyo zamani wa DRC pia wamesisitiza kwamba halengi kurejea madarakani ila kuchangia katika mustakabali wa utawala bora nchini DRC pamoja na hali ya usalama mashariki mwa nchi hiyo. Licha ya Rais Kabila kuondolewa kinga ya kutoshtakiwa, ameapa kushiriki kwenye mazungumzo ya kutafuta suluhu kwa matatizo yanayokumba taifa lake.